Mila potovu imetajwa kama sababu kuu ya visa vya ukeketaji kuendelea kuongezeka katika kaunti ya Marsabit. Kwa mujibu wa mwanaharakati wa kutetea haki za binadamu kutoka eneo la Loglogo, Eunice Basele, aliyeongea na meza ya redio Jangwani kwa njia ya kipekee, ni kuwa bado jamii imeshikilia mila ambazo zinawataka wasichana kukeketwa, jambo linalolemaza vita dhidi ya kero hilo. Bi Basele amesema kwamba ipo mbinu mbadala ya kuwahitimisha wasichana kupitia mafunzo na wala sio lazima wakeketwe ili kuvuka kutoka daraja moja hadi jingine.
Vitu inaturudisha nyuma ni kitu kama culture ambaye inadhulumu wasichana. Kuna ile perception ya kwamba msichana asipotairi hataolewa. Kuolewa ni chaguo lako, si lazima. It depends. Ni wewe unataka kuolewa ni sawa, usipotaka kuolewa pia ni sawa. Juu kuna wenye pia bado wamemake life bila kuolewa. So vitu kama hizo ndio huwa inaturudisha nyuma. County inafaa kuingilia, waanze kwanza na chini, tuanze na community sensitization ya community, kufunza community the negative part of it. Culture ndio inatu hold back, na tukieradicate mambo na culture tutapiga hatua mbele, but tukifuatilia culture bado tutabaki hapo tu. Mostly our people are illiterate, so sisi wenyewe ambaye tunatoka hapo ndo tunafaa kuendea hawa to pass that knowledge kwao.
Aidha, Bi Basele ameweka wazi kuwa idadi kubwa ya wasichana na ambao hawajakeketwa wanapitia unyanyapaa kutoka kwa jamii, huku akiirai jamii kuwakumbatia badala ya kuwadhihaki.
Unyanyapaa, kitu ambayo tunaita stigma. Kuna stigma sana katika community. Unapata in a situation kuna mabeshte, lakini kuna wenye wametairi na wajatairi. So unaona wale wenye wametairi wamejiweka katika kikundi, sasa unabaki unakuwa so stigmatized that you don't even have that confidence ya kukuwa na urafiki na wao, unaona, because we at the end of the day hujatairi and that is it. Community pia kuna venye watu wana perceive, the perception ya watu kwako wanakuperceive, hey, angalia huyu hajatairi anafanya hivi na hivi na hivi na hivi, unaona, vitu kama hizo pia huwa ndio inaturudisha back, so we need to eradicate such things. Nataka pia kutia wasichana moyo ya kwamba hakuna kitu kutairi nasaidia, bado wewe ni ule ule tu, there is nothing ati hata ukitembea kwa barabara inaonekana kwamba huyu hajatairi ama ametairi, hakuna. So hiyo kitu isituweke motisha ya kwamba tunataka kupitia tohara.
Hata hivyo, mtetezi huyu wa haki za binadamu amependekeza mafunzo zaidi kwa wavulana ili kuhakikisha kwamba vita dhidi ya ukeketaji vinafaulu hapa jimboni Marsabit.
Kuna hatua ambayo imepigwa na tunaona at least kuna at least some percentage yenye wajatairi. My late aunt ambaye alikuwa kiongozi kansila wa Loglogo ndio alifanya sisi tukose kupitia tohara, na namshukuru sana. Kitu ya kwanza ni sensitization. Kuna hiyo kikundi ambayo inaitwa Isgagaro Women Group na saizi kuna mama wengi, so unapata majority hao mama wenye wako hapo wasichana wao hawajakeketwa. Hao ndio mostly ni ambassadors kwa sababu wana preach hiyo maneno kwa community. Kuna hiyo sensitization, kuna education, wakienda pia kwa mabaraza wanapitiza hizo habari. Kwanza sana sana tunafaa kutumia our boy child ama wanaume haswa, hao wapate hiyo knowledge, kwa sababu ni hao wanaume wanakuja kutuoa, taka kuoa hao wale wenye hawajatahiri wataolewa na kina nani? So lazima pia hao waweke katika kipaumbele, wafunzwe about madhara ya FGM.
Nikiripotia Shajara ya Redio Jangwani, jina langu ni Isaac Waihenya.